He will be able to tell us hao wengine wamekuja na wao ni akina nani. He comes all the way from Utawala. Hapo pengine atatuelezea. We love him and his family. Bwana akubariki.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tusalimiane, haleluya. Haya, tunaweza kuketi. Yesu ni Bwana, nimeokoka. Nimekuja nikiwa na ushuhuda wa neema ya Bwana. Na Utawala ni kuzuri, na nimetumwa na salamu na mke wangu na wachache ambao tumekutana na wao nikikuja, wameniambia nikifika Juja niwasalimie. Praise the Lord. Mmepokea salamu za Utawala? Niseme kwamba tunapenda kanisa hili sana. Tunaangaliaga tunaona ni kama kanisa iko katikati ya city. Na kwa hivyo kukuja hapa ni heshima sana, na hata kukaribishwa na watumishi wa Bwana Reverend Moses na Reverend Moses, I mean na Reverend Miriam. Ni heshima sana kusimama katika madhabahu haya, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya kupata nafasi. Miaka nyingi tumejuana na watumishi wa Bwana, lakini sikufikiria ya kwamba kuna wakati nitakuja kuhubiri hapa Juja. Maanake nilikuwa naangalia ninaona Juja na Utawala ni mbali, lakini kwa sababu tulitengeneza urafiki na urafiki yetu ikawa urafiki ya karibu, hiyo urafiki ndio imenifanya munione hapa. Kwa hivyo urafiki inaweza kukupeleka mahali hujawahi kufikiria. Amen. Na tena ni vizuri kuweka marafiki. Ukiona umepata rafiki mzuri, ni vizuri unaweka huyo rafiki, kwa sababu si rafiki tu wakati ambapo tunakutana tunafurahia, ni rafiki wakati wote. Na hivyo ndivyo watumishi wa Bwana wamekuwa kwetu, wamekuwa marafiki zetu. Tukikutana tunaongea, tunajadiliana, tunashauriana, na ni washauri wazuri, tunashukuru Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And finally, niweze kusema ya kwamba watumishi hawa wa Bwana tunawaheshimu sana, kwa sababu imani yao ni imani ya kipekee, utumishi wao ni utumishi wa pekee, neema ambao wanabeba ni neema ya kipekee. Na nikiwaangalia ninaona ya kwamba hii neema imewafanyia kazi mzuri. Amen. You look very wonderful. Yaani mnakaa very smart na mnakaa mko na amani kabisa. Ni kwa sababu ya ile neema iko pale. Amen. Sasa kabla niingie kuleta neno la Bwana ambao nitaongea kuhusu zile vizuizi ambavyo huwaga zinafanya tusifikie destiny zetu, niweze kupongeza watumishi wa Bwana kwa sababu ya elevation kuingia katika ofasia wa Juja. Tunashukuru Bwana sana na Mungu awabariki. Kwani nyinyi hamjafurahia kuwa na ofasia Reverend Moses hapa katika Juja? Are you happy? Mmefurahia vile ambavyo amepanda juu? Basi tupigie Yesu makofi. Na ukiona mtu ambaye anawafanyia kazi, ambaye amepatiwa madhabahu kama hii, na wewe umesubmit chini ya neema yake, amepanda juu, ujue ya kwamba si yeye anapanda peke yake. Maanake nyinyi nyote, Bible inatuambia kwamba you are a flock chini ya uchungaji ya watumishi wa Bwana, and therefore your spirits ziko katika moyo wake. Kwa hivyo akiinuka anainuka na nyinyi, ameinuka na nyinyi. Sasa mahali ambapo ulikuwa umefika na unaona ya kwamba sasa hakuna mahali pengine unaweza enda, vile umeona Reverend amekuwa overseer, ujue ya kwamba there is still a level ambayo Mungu anangoja ufike. Haleluya. Na hivyo ndivyo kanisa huaga linainuka.
Hivyo ndivyo huwaga kanisa linainuliwa na Bwana. Mungu anainuaga tu mtu mmoja, alafu huyo mmoja anainua hao wengine, anawashika mkono, anawapatia uwezo, anawapatia nguvu. Ile kibali ako nayo inafanya ya kwamba akuwe appointed, ainuliwe hiyo level, na wewe inakuja kwako. And therefore there is no reason why in a short while you should not be in the next level. Kama wewe ni mtu kashio, uwe umeajiriwa kabisa. Kama wewe ni supervisor, uwe umepanda kwa manager. Kama wewe ni manager, kuna ingine iko hapo inaitwa general manager. Na tena kuna CEO, kuna directors. By the way, there is every position and it is available for you as long as you can believe ya kwamba Mungu ametuinua na ameinua kanisa letu la Juja, unaweza kuingia hiyo mlango. Sasa mlango imefunguka jameni. Wale wametamani kwenda mbali, mlango umefunguka. The gate and the doors are open for you to access and excel in the name of the Lord. Glory be to God. Nimekuja na watu wetu wachache ambao ni watu wa protocol na security, na ningeomba tu kwa heshima ya watumishi wa Bwana waweze kusimama. Praise the Lord. Yeah. Nimekuja na minister mmoja, Minister Zack ndio huyo ako hapo mbele. Na tena niko na hao wengine wote ambao mnaona hapo, mnaweza inua tu mikono mwasalimie. Aha, asante sana. God bless you. Sasa hao ndio tumekuja na wao kutoka Utawala. Lakini kanisa la Utawala si la wazee peke yake. Amen. Ya, tunaweza tukaketi. Tuko wengi na tuko na wadada, tuko na wamama, tuko na young ladies pale. Hawa tu ni vile mimi ni mzee nimekuja, wakaamua wakuje hivyo. Praise the Lord. Amen. Si sasa tunaweza ingia katika neno la Bwana. Yeah, I want to just bring this word to you ambayo ninajua ya kwamba itakuwa ya baraka na itakusaidia kuweza kupenya na kujifungua ndio uone utukufu wa Bwana na neema ya Bwana. Na wakati ambapo tumeokoka, let me start there. Huwaga tunaingia katika wokovu na tunakuwa na expectations nyingi ambazo ziko ndani ya mioyo yetu. Na hizo expectations, number one, inakuwaga ya kwamba our life zita improve. Our life will be edified. Zitakuwa jema kuliko vile ambavyo tumeingia katika wokovu. Na ndio hiyo kitu ifanyike, kuna ile kazi ambayo Mungu ametufanyia na kuna ile kazi ambayo tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema ya kwamba tunajijenga kiroho. We are building ourselves spiritually. Na wakati ambapo tunajijenga kiroho, tunaweza kuwa tunajenga kiroho, lakini kabla tuanze kujenga kulikuwa na mjengo mwingine already ulikuwa unafanya kazi. And therefore you'll find that there is a lot of struggle. Unatamani kutembea na nguvu za Bwana, unatamani kutembea na neema ya Bwana, unatamani kuona Mungu akifanya kazi kukupitia, uokoe familia yenu, uokoe watu wenu, uone ya kwamba umeinuka, lakini unapata ya kwamba hata hauelewi ni mambo magani yanafanyika, hauelewi ni nini inakuzuilia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. So as we look at how we can be able to navigate the way out of that struggle, there is always a conflict in man kutokana na ile mambo ambayo ilikuwa introduced kwetu wakati tulikuwa wadogo, wakati tunakuwa, mambo mengine tukayajua. Na ukisoma katika Bible in Mark 7, I read 13 to 15. Nitaanzia pale na Bwana atubariki, na ikiwezekana tuwekewe kwa English na Kiswahili itakuwa jema. Praise the Lord. Watu wa Juja, hallelujah.
Making the word of God of no effect through your tradition which you have handed down, and many such things you do. Huyu ni Yesu anaongea na anasema ya kwamba neno la Bwana halijakuwa la faida kwetu ama halijatufanya tufanikiwe vile ambavyo tungetaka, kwa sababu kuna mambo mengine tulikuwa tunajua kabla neno la Bwana likuje kwetu. Haleluya. Kuna traditions ambazo ziliingia kwetu. Tradition ni tabia fulani ambayo inajenga structure yake ndani ya mwanadamu, and that system of belief inaweza kuwa inapingana, inakuwa in opposition to what God wants to do with the man, or inapingana na mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako. Na hapa Yesu anasema ya kwamba huku ni mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mlioyapokezana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Anasema kuna vitu ambazo tulipokezwa na sisi tukazipokea. Na wakati mwingi utakuja kujua ya kwamba yale mambo ambayo tulipokea sio ile mambo ambayo ilitakikana tuwe nayo ndio tufaulu katika maisha. Tusalimiane, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa verse 14 inasema hivi: akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Mnasikia vile Yesu anasema? Amewaita kama vile ambavyo mmekuja katika ibada hii. Alafu anasema mfanye nini? Mfanye nini? Nisikieni nyote na kufahamu. Si kusikia peke yake. There is the dimension of hearing and the dimension of understanding. Na sasa ukiangalia sana maisha yetu, maeneo ambayo shaitani ama adui huaga anaingilia sana kwetu ni maeneo ya ufahamu na kusikia. Kwa sababu obedience inakuja kwa sababu ya kusikia na kufahamu. There cannot be obedience, hakuna kutii kama haujasikia na ukatii. Unaweza ukasikia na uone ya kwamba hiyo kitu inasemwa siwezi nikaifuata. Hiyo kitu ambayo inazungumzwa siwezi, sisikii ndani yangu ikiwa inanifaa ama ikiwa inanifaidi. That tells me that umesikia lakini haujafanya nini? Haujafahamu. Amen. Na unaweza ukafahamu kitu, hauwezi ukafahamu kitu ambayo haujakisikia. Kwa hivyo you only understand what you have been taught, what you have heard. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati ambapo tunakuta ya kwamba either of the faculties, the faculty of understanding and the faculty of hearing has been interfered with, ni kusema ya kwamba hata Yesu akisema utakuta ya kwamba kuna pande moja tumeinama, kuna upande ambao hatujashika maneno vizuri. Na ni ombi yangu ya kwamba kwa jina la Yesu, our faculties are going to be clear, they are going to be connected in the name of the Lord Jesus. Na maisha yetu itabadilika kabisa. Hallelujah. Verse 15 Bible inasema hivi, mstari wa 15, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi. Bwana apewe sifa. Ati hakuna kitu ambayo iko nje ya mtu kinaweza kumuingia kimtie unajisi. Lakini ile unajisi ambayo tunatiwa, Bible inasema hivi, but bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Ati ile kitu ambayo inatokaga ndani ya mtu ndio huaga kinamnajisi yule mtu. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kutoka ndani yako kama hakina structure ambayo imeipatia uwezo na imepatia nguvu ya kutoka. Kwa sababu kitu yote inatoka ni kusema iko na influence juu yako. Kuna vile ambavyo ina affect maisha yako. Kuna vile ambavyo ina shape maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Bible inasema ya kwamba from the abundance of the heart the mouth speaks. Sasa ninataka nikulete katika jambo ambalo Tunaita unajisi. Unajisi ni uovu. Amen. Unajisi ni wickedness. Unajisi ni iniquity. Na wakati ambapo tunaona mahali kuna iniquity, what we expect or the fruit of iniquity ni kitu kinaitwa sin. Hallelujah. Na Isaiah 59 verse 1 and 2, Bible inatueleza ya kwamba hiyo iniquity, let us have the scripture. Bible inasema, tazama mkono wa Bwana haujapunguka. Isaiah 59 verse 1 and 2, ndio tunaangalia sasa. Bible inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Yaani mkono wa Bwana sio mfupi. Mkono wa Bwana unaweza kukufikia. But let us see. Bible inasema hivi, hata usiweze kukuokoa wala sikio lake si zito. Tunaongea kuhusu Mungu. Part 1 is speaking about God. Inatuambia vile Mungu alivyo kwetu. Tusalimiane. Hallelujah. Verse 1 inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. That is God. Ya kwamba mkono wake uko na uwezo wa kukuokoa, sikio lake liko na uwezo wa kukusikia. But now let us see what is the problem. Lakini maovu yenu sio dhambi. Bible haijasema lakini dhambi zenu, inasema maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Yaani imeleta conflict katikati yetu na Mungu. Kindly kama tunaweza pata kwa kizungu, let us see what the Bible is saying. Tuangalie vile ambavyo Bible inatuambia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Bible imetuambia God is so much willing to intervene in our situations, in our circumstances. Mungu anataka kukuokoa katika hiyo ugonjwa. Mungu anataka kukutoa katika hiyo struggle uko naye. Mungu anataka kukutoa katika mambo ambayo unayapitia, the challenges of life. God is willing to intervene. But there is something ambayo inazuia mkono wa wokovu uweze kukufikia. Hallelujah. And the Bible says, behold, verse 2, but your iniquities have separated you from your God. Our iniquities have separated us from God. What is this iniquity? That is the question that we should ask ourselves as early as now. Because as we deal with the issue of sin, we have to deal with the root of sin. Otherwise, utakuta ya kwamba ile kitu ambayo unataka kuavoid kukifanya ama unajua ya kwamba this is sin, hii ni dhambi, hii ni kitu ambacho haijakubalika katika wokovu, Mungu hawezi kubaliana nayo, lakini unaendelea kukifanya. Unajua kabisa ya kwamba nikidanganya, nikifanya gossip, nikifanya usherati, hii kitu haiko kwa Mungu. But you'll find that unaweza kuiwacha kwa muda. After that time unajikuta umeingia katika nini? Ile dhambi tena. Na unauliza hiyo dhambi iliniingia namna gani? Unasikia uko guilty, unasikia ni kama haukubaliki, na unaona kabisa hata Yesu akikuja huwezi enda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wowote ambapo utakuta kuna guilt ndani yako, there is guilt in you, there is a spirit ambayo inasababisha guilt ikue. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore, if we don't go to the root of it, na tujue ya kwamba this is a product, this is a fruit. Hii dhambi ambayo nimefanya ya kuiba, hii kuua nimekuwa nikiua, hii mambo ambayo nimekuwa nikifanya yasiyo mazuri, mzizi wake uko hapa.
Ama chanzo yake ni hii, bado tutabakia kung'ang'ana. Na usikie Mungu anasema ya kwamba mkono wangu sio mfupi na sikio langu halijafanya nini, ya kwamba ninaweza kukuokoa na ninaweza kukusikia. Praise the name of the Lord. Tunaliliaga Mungu, tunaambia Mungu mahitaji yetu, tunaambia Mungu yale mambo tunataka akuje atufanyie, lakini inafika mahali hata maombi yetu tunakuwa frustrated kwa sababu we are not getting any result. Tunakubaliana hivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuta ya kwamba ni kama Mungu hatusikii, ni kama Mungu hatutembelei ama hakuji kutusaidia kulingana na vile ambavyo sisi tungehitaji. Praise the Lord. Na siku ingine nikakuwa ninajiuliza, kwani baba wa mbinguni anaweza kuwa baba mkali namna gani ama baba mbaya namna gani ambaye anaweza kutuumba alafu atuzuilie kutufanya nini? Atuzuilie kumuongeleshanga ama ajizuilie yeye kutusikianga. Atuwekee mpaka ya kwamba tukimuita hatusikii. Lazima akuwe ni a bad father, isn't it? But this is not our God. Mungu anataka ukimuita. I cried unto the Lord in my distress, in my distress, and the Lord hearkened to my cry, and he delivered me from those who are strong than I am. Hallelujah. When we cry to the Lord, when we cry to our Father, he is not wicked. Mungu anatusikia. Praise the Lord. Na ninajua kila mtu ako na uwezo wa kuita Mungu. Naye Mungu ako na uwezo wa kusikia kila mtu. Mungu ako na uwezo wa kukusikia. But mostly ama sometimes unakuta ya kwamba ni kama hakuna kitu inasikika. Unafuga siku nyingi, unatafuta uso wa Bwana, unalilia Bwana, but ukitokea pale unakuta ya kwamba uko na spirit ya Mungu, unaweza kuongea kwa lugha, unaweza kufanya mambo machache, lakini bado there is a barrier. Bado kuna mambo ambayo yanazuilia ile breakthrough yako na Mungu, ile laini ya heaven, laini ya heaven ishikane sawa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the Lord. Na kuna wakati nilikuwa na hiyo matatizo mingi mpaka nikaona kama Mungu hatakagi nimsikie na hatakagi kunisikia, kwa sababu mostly nilikuwa nasikia voices ambazo zinani discourage sana, very discouraging voices. Umeshawahi kusikia sauti ya shetani vile ambavyo inavujaga moyo? Yaani anaongea tu namna hii, unasikia ni kama unaweza rudi nyuma. Anaongea tu namna hii, unaona ya kwamba mwisho wako umefika. There is no hope anymore. But a time came, wakati ambapo Mungu alianza kunipatia ufunuo, nikajua ya kwamba kuna kazi ambayo inafaa nifanye. There is something I need to do in my life ambayo itanifungulia mbingu, itanipatia nafasi yangu. And will position me, and will put me in the right track. And that is where we are in the name of Jesus. Kuna mtu ambaye Mungu anaweka in the right track. Kuna mtu ambaye Mungu anakuposition. Kuna mtu ambaye Mungu anafungua nafasi yake katika jina la Yesu. I want to speak to somebody. Mahali ambapo uko siku ya leo is not where you will be by the end of this year. Kanisa hili mahali lipo sio mahali litakuwa mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord Jesus. There is something God is doing in the spirit that will bring transformation and change. Hallelujah. Na wakati ambapo wewe umebadilika, kanisa hili limebadilika lote. Hey, glory to God. Bwana Yesu apewe sifa. Something called iniquity. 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 Iniquity ndio ile structure, a spiritual structure Ambayo imejengeka ndani ya nafsi zetu, na kazi yake ni kuoppose the purpose and the will of God. Hallelujah. Vile ambavyo huwaga tunasema ya kwamba tunaingia katika neno tujenge maisha yetu ya kiroho, tunaingia katika maombi tujenge maisha yetu ya kiroho, hivyo hivyo the soulical part of man is spiritual. Hallelujah. Na unakuta ya kwamba kwa sababu wakati sisi wengi wetu tulizaliwa, tuliingia katika maneno, tukaigizwa katika mambo, maybe katika dedication yako wakati ulizaliwa, wakati umekuwa mkubwa, kuna mambo tu iliingia ndani yetu, either through the words, through dedications, through initiations, kukafanyika tu maneno ambayo ikafanya kuwe na iniquity ama kuwe na dhambi ama kuwe na kitu ambacho kina produce dhambi ndani yako. Amen. Kwa sababu iniquity kazi yake ni kutoa nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Let me take you a little back, a little bit back. Wacha nikupeleke hapo nyuma kidogo ndio unielewe vizuri. When Adam sinned, wakati Mungu alitembea kwa Adam, Adam hakuwa anapatikana kwa Bwana. Wakati alianguka, wakati alifanya dhambi, na Mungu akaamua kwenda kumwangalia, that man was not found. Bwana Yesu asifiwe. There is something I want to put in your mind, that when this man sinned na akatoka katika uwepo wa Bwana, alitoka katika the light of God, the presence of God, the provision of God. Akatoka katika utukufu na akatoka katika ile hali ya maumbile ya kiungu, akaingia katika giza. Kwa sababu kwa Mungu it is light. Amen. It is a kingdom of light. Sasa alitoka from one kingdom akaingia to another kingdom. Na ile kingdom aliingia is the kingdom of darkness. Na Bible inasema kama vile mtu mmoja alifanya dhambi na kifo ikaingia duniani, hivyo hivyo ndio Yesu Kristo amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ametolewa katika kutuokoa sisi. So what I'm trying to put in you is that hakuna mtu huaga anazaliwa akiwa ameokoka. Zote huaga tunazaliwa in fallen nature. Hallelujah. In fallen nature. Na kwa hivyo wakati ambapo tunaanza mambo ya maisha, tunakutaga ya kwamba ile hali yetu ya iniquity haitusukumi kwenda kwa Mungu, inatusukumaga kwenda kwa giza. Siku nyingine nilikuwa ninauliza watu wa kwetu kanisani, nani alikufundisha kudanganya? Nani alikufundisha kutusiana? Yaani unakuta ya kwamba kila mtu anarudi pale. Na ni kweli, nani alinifundisha? Nani alinifundisha? Mambo mengine maovu yenye tulikuta ikifanywa, tulijikuta tu tumeingia ndani yake na tumeanza kufanya. Na wakati immediately tulianza kufanya hiyo mambo, what happened? Tukaanza kujenga a spiritual structure ndani ya nafsi zetu ambayo inaitwa iniquity. And as we grow along, as we move on with life, unakuta ya kwamba ile matunda imeanza kutokea moja kwa moja. Unakuta ya kwamba tukipeana testimonies hapa na tuseme ya kwamba vile ambavyo tulikuwa kabla tuingie katika wokovu, yale mambo tuliyafanya, zile dhambi tulifanya, vile tulipigana vita baya, vile tulifanya mambo maovu. Najua ya kwamba kila mtu anaweza shika mdomo namna hii. Praise the name of the Lord. Swali ni, hiyo mambo ilikuwa inatokea wapi? Kwa sababu mambo mengine hakuna mwalimu alienda kwa klasi akakufundisha, akakwambia inaendaga namna hii, alafu result yake ni hii. Akakwambia equals, I mean x is equals y plus 2, alafu akaweka vitu zingine hapo. There is nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo ulifundishwa. Lakini ulijikuta ya kwamba already zinatoka automatic Ndani yako. Kwa hivyo iniquity huwaga inatoa vitu automatically wakati zimemature ndani yako. That is why ukiokoka unaweza kuokoka na ukute ya kwamba kuna kitu ambayo imekushida kuacha. Unawacha kwa muda fulani, a certain time, alafu unakuta ya kwamba kuna msukumo imeingia ndani yako, inataka kufanya ile kitu ambayo unasema ya kwamba sitaki kufanya, sitaki kuisikia tena, imefanywa ndani yangu, sitaki kuitekeleza. But unakuta ya kwamba consciously umeingia ndani yake. Alafu ukimaliza kufanya dhambi kama hiyo, unasikiaga ya kwamba umekwasika, uko guilty, na unaenda kwa Mungu kutubu, na Mungu ni mwaminifu, anakusamehe. But after some time unakuta ya kwamba ile kitu imekuja tena, kwa sababu ya kitu imetengenezwa ikaubika ndani yako, that is producing it, inaitoa nje. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Wakati mimi nilioa, nilikuwa na shida ya gluttonous. Gluttonous ni kukula unapitisha mipaka. Yaani unaweza kula sahi, in the next 30 minutes chakula ikikuja unasikia unataka kukula. Si uko na njaa, lakini mwili inasema inataka nini? Inataka chakula. Na nikaingia kwa maandiko nikajua gluttonous ni dhambi moja ilifanya Mungu amalize Sodom na Gomora. Nikajiuliza, hii kukula ninakula, Yesu akikuja anaweza nishukua? Ninaweza enda mbinguni? Nikitoka mahali nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafika hapo chini kwetu kwa duka, ninanunua mkate nusu, tunakaa second floor, bed sita. Nikifika kwa mlango namna hii, nakuta niko na slice moja ndio imebaki peke yake, slice moja namna hii. Ninashindwa sasa, nikiambia mama nimekuja nimekulia mkate yote kutoka pale chini, slice 10 hakuna, niko kwa mlango na slice moja. Si ataona ni kama ameolewa na kilimo, ameolewa na kijinga, yani kimutu tu ambaye hakina tabia. Ninarudi chini. Wakati mwingine hata nilikuwa nimegonga mlango na ninamwambia nikusahau, nilisahau kununua mkate. Sasa ile ilikuwa imebaki moja, kitambo nitoke second floor mpaka chini, hata hiyo hakuna. Nanunua, naitisha ile nusu ilikuwa imebaki. Ninapanda naye na ninajizuilia sana. Na nikifika kwa nyumba, kitu ya kwanza ninaambia Miriam. Miriam ni my wife, anaitwa Pastor Miriam. Kitu ya kwanza ninamwambia ni anipatie chai, niendelee na ile nusu nimekuja na. Mtiona hiyo ni ngoma. Si mnaona hiyo ni shaitani? Si mnaona hiyo ni pepo? Hiyo ni pepo fulani. Na sasa imekuja ya kukula na ya kudanganya. Maanake nikinunua nyama choma, si unajua wakati ambapo hakuna watu wengi kwa nyumba, wakati mwingine unapenda unanunua vitu kama hiyo. Nilikuwa nanunua nyama kilo 1, choma kilo 1, na tuko wawili. Lakini ikifika kwa nyumba itafika kama quarter. Na ninasema hiyo quarter ndio hata tunakula sisi wote. Na inawekwa ugali pia. Na kitu ya kushangaza, sikukuwa mnono. By the way, nilikuwa 60 kgs. Nilikuwa na kilo 60. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikauliza my mother, what happened that ninapenda chakula sana kuliko vitu zingine? Chakula tu peke yake ingefanya nipigane vita kwetu kutoka yule mkubwa mpaka yule mdogo. Alone. Kupigana vita ya namna hii hivi. Tunaonana wale wakubwa kunishida. Na wapiga kwa sababu ya chakula. Na hiyo tabia nikaenda naye shule, nikakuja naye, nikaajiriwa.
Yaani umeajiriwa saa 4 unakula, na ukienda nyumbani unabeba mahindi, mahindi choma, juu hakuna mtu anaweza kukuuliza. Mahindi mahali inaishia unachukua ingine. Nikajua nikiwa hivi siwezi enda mahali. Na nikajiuliza hii chakula yote inaendaga wapi? Wakati niliuliza mama yangu hivyo, aliniambia kwamba unajua ile wakati ya kitambo mtoto alikuwa anaanza kukula mapema. Si kama saa hii eti ni 6 months. Sisi tulikuwa tunazaliwa after 1 week madizi inawekwa kwa mdomo, uji ya kusiagwa inawekwa kwa tumbo. Aliniambia nilikuwa nakula bakuli mzima. Bakuli mzima. Lakini the only good thing with that, hiyo wakati nilikuwa mnono. Nilikuwa mnono. Saa hii ninakula lakini niko hivi. Mama akaniambia nilianza kupigania chakula nikiwa mdogo. Nilianza kupigania kutoa ile mekole. Mnajua mekole ya sufuria? Hiyo nilianza kuipigania nikiwa na kitu miaka 5. Kutoa mekole tu namna hii kwa karai ya ugali. Nilianza vita yake hivyo. Nikakuja nikaanza kuambia Bwana ya kwamba si unisaidie nitoke kwa hii kitu. Si unisaidie Bwana niokolewe kutoka kwa hii kitu. Nikaanza kuambia Mungu hii kitu sasa inaniletea aibu. Maanake ukiniita kwa event yako, kitu ya kwanza kushughulika nayo si neno la Bwana, ni kujua kama kumepikwa na chakula iko pande gani. Na nilikuwa nataka kupanga mbele, laini mbele isiishe, nisilete fujo. Bwana asifiwe. Nilikaa na hiyo pepo mpaka nikapoteza marafiki, nikapoteza watu ambao tulikuwa very close, na nikakuja kuona ya kwamba hii tabia si mzuri. Lakini nikijaribu kuiacha haiwezekani. Nikijaribu kufuga na nimeokoka, unasikia chakula inakuita namna hii, kuja, kuja. Hauwezi ukafuga siku mbili, 2 days. Na Bible inasema ya kwamba you do what? Ufunge. You pray and you fast. Kuomba ningeomba, lakini hata nikiomba sisikii mahali niko na roho. Kufunga nikijaribu, ninasikia kwamba ni vita. Na nikajua hii kitu inapigana na mpango ya Bwana na inapigana na mapenzi ya Mungu na makusudio ya Mungu na inapigana na destiny yangu. And I chose to deal with it. Niambiririe mtu ya kwamba there is a time you deal with it. Praise the name of the Lord. Nikakuja nikakuta katika scriptures David akisema ya kwamba brought out my iniquities. Nikaanza kuangalia nikaona ya kwamba sin you repent, you don't brought out. Si ndio? Ndakugaithia. Bwana asifiwe. You repent a sin. But this one anasema brought out my iniquities. Kwa hivyo ilifika mahali akajua ile maisha anaishi, zile dhambi anafanya akiwa na Mungu, akiwa anatembea na roho ya kinabii na hekima ya Mungu, iko na mahali ambapo inahitaji ifutwe. Kuna kitu inahitaji ifutwe, kwa sababu iniquity huaga inajitengeneza katika nafsi yako, na nafsi yako ndio kuna mind, ndio kuna emotions, ndio kuna intelligence hapo ndani. Na kwa hivyo hiyo nafsi isipokutana na nguvu za Bwana, alafu hiyo iniquity iondolewe, utabakia hivyo. Na wakati unaita Mungu, wakati mwingi sikio lake halitakusikia, kwa sababu iniquity huaga ina block ama inaleta hindrance between your communication and God. Iniquity inazuilia mkono wa Mungu. Mungu anakuangalia, anaona ile mateso unapitia, anaona ile uchungu unapitia, anaona mazito ambayo uko naye, anaona zile shida uko naye, lakini Mungu mkono yake imefanya nini? Imezuiliwa kukufikia, imezimwa, imekujwa, kwa sababu there is a barrier inaitwa iniquity. Mungu anasema ya kwamba si ungejua tu hii iniquity iondoke, si ungejua tu vile ambavyo I am willing, vile ambavyo I am compassionate, vile ambavyo I am able, I am powerful, ninaweza nikakuokoa. Hiyo dhambi inaweza ikakutoka. I mean, hiyo shida inaweza kukutoka. Naweza nikakuokoa. But there is a barrier. Ukiita Mungu katika shida, katika distress, in that hopeless situation, unakuta ya kwamba nothing is happening, nothing is coming up. Mpaka unatengeneza uchungu mwingine ndani ya moyo na kuanza kuangalia nyuma, unasema vile ambavyo nilikuwa mbeleni, vile ambavyo niliishi, sikuwa nimepitia kitu kama hiki. Kwa sababu kuna mambo ambayo inazuilia wakati wako wa kupumzika, the time of rest, wakati wako wa kukombolewa, wakati wako wa kuinuliwa ufike. And the Bible says promotion does not come from east or west. It comes from God. Na kama Mungu hawezi akakufikia, hata promotion utasumbuka. Spiritual promotion utasumbuka. Mahali yako ya kazi promotion utasumbuka. Kwa sababu there is a barrier. Ninaomba kwa jina la Bwana that is going to be blotted out by the blood of Jesus. Inaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Inaenda kufutwa kwa jina la Yesu. May it be blotted out in the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Iniquity. We have dealt with sin, but we still find ourselves tuko katika maeneo ama mahali ambapo tunakaa na tunaishi katika kujificha yale mambo ambayo tunafanya katika siri. Manake kabisa tunajua ya kwamba hii kitu si mzuri, hii haikubaliki, hii siwezi nikafanya ama niseme mbele ya watu kwa sababu si mzuri, kwa sababu si mzuri. Ninaomba Bwana atusaidie. Ninaomba Bwana atusaidie. That part of it, that part of it, the part of the soul ambayo imeshikwa na that iniquity, imeshikwa na hiyo kimutu spiritual ya dhambi. Nimeita a spiritual person ya dhambi kwa sababu kuna spiritual person wa righteousness, na Mungu anafanya kazi na righteousness. So wakati ambapo iniquity imeingia, ni kusema ya kwamba tumeondoa Mungu, tumeondoa righteousness. Sasa tunabaki kukauka, tunabaki kusumbuka, tunabaki kupitia shida, tunabaki kuonekana kama hatuna msaada, wakati Mungu wetu anaweza mambo yote. God can heal your life. God can touch your life. God can transform you. He has all what it takes to turn your life around. But there is something we need to deal with. Now we are doing it now in the name of Jesus. And salimia jirani na mkono, mwambie Pastor Benny amekusalimia. Hallelujah. Sasa tusimame twende mbele za Bwana. Tuambie Mungu ya kwamba tunataka kutoka hapa. We want to make progress. Tunataka kusonga mbele. Tunataka kuinuliwa. Baba, tunataka kutembea na utukufu wako. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Now, wakati tumesimama, ni vizuri uangalie ni maeneo gani ya maisha, ni area gani ama ni dhambi gani ambayo huaga inakuja kwako na umeshindwa kujizuilia kuifanya. Hallelujah. Kwa sababu hapo ndio vita ya success yako imekwamia. Hapo ndio vita ya kuexcel kwako imezimia. Hapo ndio breakthrough yako imekwama. Hapo ndio baraka zimekwamia. Hapo tu unasikiaga ya kwamba hii kitu imekuja tena. Jua ya kwamba there is a foundation, there is the cause ambayo inasababisha hii kitu ikuje. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Si zote tunatamani kutokea. Si tunatamani kuomoka. Si tunatamani kusonga mbele.
Hii kitu ndio inafanyanga watu wengi wakuwe stagnated. Because when you need help, hiyo msaada haikufikii. Wakati unataka ubarikiwe, unakuta ya kwamba something happens ambayo inazuilia watu wa Mungu kuingia katika maeneo yao ya baraka na wafanikiwe na maisha yao yakuwe mema katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Just lift up your hands unto the Lord. And you repeat this after me. Utarudia tu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, leo asubuhi hii nimeinua mikono yangu kwako, nimeinua nafsi yangu kwako, na macho yangu Bwana yanakutazama. Leo hii nisamehe dhambi zangu na dhambi za nyumba yetu, unitakaze kwa damu yako, na uovu ulio ndani yangu ninaomba leo ukafutwe kwa damu, ukafutwe kwa damu, damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Enda mbele za Bwana sasa uombe. Halabo sakala barakatayabo bazande batarabo shatayatara kuriri barukazukayata bando borokorolo zatayandororo babizakataya inteboza nimalakoza labikatere kororoda zakataya rokotoroba bobozida elebatala bosa takatokotokotororo baba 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 baba. In the name of the Lord Jesus, Lord, by your blood, kwa damu yako takatifu, leo Bwana tumekuja kwako, watoto wako Bwana ambao umekomboa kwa damu, ambao umekomboa kwa dhabihu yako, ambao Bwana wa mbinguni umetuita katika ufalme. Na tukiwa katika ufalme Bwana tumeteseka, tukiwa katika ufalme Bwana tumepata shida, tumepitia ushungu Bwana, tumefinyiliwa. Maisha yetu Bwana wa mbinguni yamekosa ladha ya kutosha. Na siku ya leo Mungu wetu tunakuja mbele zako kwa jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba utusaidie. Mkono wako ulizuiliwa, ukazuiliwa na uovu, ukashindwa kunifikia na kuniokoa, ukashindwa Bwana kuniinua, ukashindwa kunitoa katika uchafu. Leo Bwana nimekuja kwa jina la Yesu, nimekuja kwa jina la Yesu. Shetarabaraka sandorolo baba babaya. Nimekuja Bwana. Lord, I come today. I come today, Lord. I come today, Lord. I come to you, my Redeemer, my Savior, my Lord. I ask for the power to blot out every iniquity in me. Oh, shelepo nakaporukozata baba babaya. Ripa kata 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 yaba. This is a dwelling of the satanic organizations. Hapa ndio wamekuwa wakiishi ndani yako, wajumbe wa shetani, mapepo ya kuzimu. Leo kwa jina la Yesu, Lord, rabashete karabalaba lumbom. In the name of Jesus, pray and you pray in spirit. Omba na uombe kabisa katika roho. Jiombe kabisa katika roho. Jiombe kabisa kwa jina la Yesu. Just feel that you pray and you pray in spirit. Ni mambo ambayo yalituingia wakati hatukujua, ikajenga mjengo wake ndani yetu. Leo Bwana tumekuja kuibomoa, tumekuja kuiangusha, tumekuja kuiweka chini kwa jina la Yesu Kristo. Tumekataa Bwana kuteseka tena, tukiwa katika nyumba yako, tukiwa katika ufalme wako. Funga tu macho yako, ita Bwana, ulilie Mungu, umwambie ya kwamba Jehova, angalia hii dhambi. Oh, lepala la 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 la. Imenitawala miaka nyingi Bwana, imenitawala nikiwa na ushuhuda wako, imenitawala nikiwa ndani yako, imenitawala Yesu, imenitawala Bwana. Nimetamani kuiachilia, nimetamani kuiwacha, lakini kila wakati Mfalme, it overtakes me.
I find myself nikiwa guilty, nikiwa nimeshikwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo Bwana, nimekuja unisaidie, nimekuja unisaidie, nimekuja unisaidie Baba, nimekuja unisaidie. Mwambie Bwana, nimekuja unisaidie. Rebagapagatokotakata rimatakosekotoroba baba baba ribata baba. Nimekuja unisaidie. Lord, help me. Lord, help me. Help me, Lord. Help me, Lord. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie. Mungu wangu nisaidie. Nisaidie. Na uniokoe kwa jina lako takatifu. Na uniokoe kwa jina la Yesu. Omba kabisa. Omba kabisa. Kuna neema ninasikia Bwana ameachilia. Kuna neema ninasikia Bwana ameachilia. Na kupitia neema hii, that evil structure, the structure of iniquity. Oh my God. Lebokarabiga takasaya. Bam bam ba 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 ba. Wale unanena kwa lugha, ingia kwenye hizo lugha. Ita Mungu kabisa. Omba kabisa. Jiombee kabisa. Kuna neema ya ukombozi. Hiyo structure imezuilia mkono wa Bwana upigane vita zako. That evil structure ya iniquity, ya uovu, imezuilia upate breakthrough kwa maisha. Imezuilia baraka za Bwana. Imezuilia ukombozi wa Bwana. Imepigana na mpango wa Bwana. Imekuondoa katika nafasi yako. Imezuilia ufanikiwe. In the name of Jesus. Shereparababababababa. Kuna neema ya Bwana. Kuna nguvu za Bwana. Shatekata babababababikataya. Just pray. You mention it before the Lord. Uambie Bwana mahali hapa. Mahali hapa. Uambie Bwana hapa hapa ndio shida yangu imekuwa. Ndio matatizo yangu yamekuwa. Mahali hapa ndio shaitani alishikilia. Na sasa nimeshindwa kuinuka. Nimeshindwa kuinuka. Nimeshindwa kuinuka. Nimeshindwa kubarikiwa. Nimeshindwa Bwana kufaulu katika maisha. Nimekuja unisaidie. Nimekuja unisaidie. Nimekuja unisaidie. Nimekuja unisaidie. Shekarabo baba baba. Lombamba baba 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 baba. Lembata bala bala kozada baba. In the name of the Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jiombee kabisa, ni maisha yako unatengeneza. Jiombee, ni maisha yako unafungua. Jiombee, ni wewe unajiweka huru. Lepatarobarosata. Ripa keseketeriko baba. Bam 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 bam. In the name of Jesus. There is something God is doing. There is something happening. There is something the Lord is doing in our midst. Kuna kitu Mungu anafanya katikati yetu. Mwambie Bwana nifungue. Mwambie Bwana niweke huru. Nimetamani kutembea katika ushindi na kibali, lakini Mungu nimekuwa nimezuiliwa. Nimetamani kufaulu katika hii biashara, Bwana nimekuwa nimezuiliwa. Siku ya leo Mfalme, Lord, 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 kuja unisaidie, kuja unisaidie.
I see the Spirit of the Lord moving in this place. Ninaona Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anatembea hapa. Roho wa Bwana anatembea hapa. Roho wa Bwana anatembea hapa. I am saying I see the Spirit of the Lord moving in this place. Kuna mwamba unafunjwa. Kuna ngome inafunjwa. Kuna mjengo inabomoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ndio hiyo neema ya Mungu imekuja. Ndio hizo nguvu. Nguvu za ukombozi. Nguvu ya kubomoa hiyo mjengo. Ndio hiyo Bwana amelete. Ndio hiyo Bwana ameachilia. Hey, kombolewa sasa kwa jina la Yesu. Be set free now in the name of Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hiyo iniquity ndio inasababishaga magonjwa. Ndio inapeaga shetani nafasi ya kushambulia maisha yako. Leo tunaondoa shetani kabisa katika maisha ya mtu mahala hapa, katika nyumba ya mtu mahala hapa, katika kazi ya mtu mahala hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Lord, I give you praise. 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 Thank you, Lord. Asante kwa kazi mzuri unafanya. Roho wa Bwana, ninakuomba. Ninakuomba. Holy Spirit of the Lord, I pray, release the anointing in this house that will destroy all the structures of iniquity, all the structures of limitation, of sicknesses, of blockages, of bondages, of oppressions, in the name of Jesus. Peperusha hiyo mikono yako pole pole. Yes. Ndio hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Lord, I thank you. Lord, I praise you. Lord, I honor you. Yeah. Kuna watu ninaona nguvu ya Mungu imeshuka juu yao. Kuna watu ninaona ya kwamba Bwana ametembelea kwa njia isiyo ya kawaida. Kuna mtu ambaye ninaona neema imeshuka juu yake. Maisha yako haitabaki hivyo tena. Maisha yako haibaki hivyo tena. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea neema ya Bwana. Pokea nguvu za Mungu. Funguka in the name of the Lord. Eni. Ndio hiyo mkono ya Bwana ya kukutoa katika hiyo masumbufu. Ndio hiyo nguvu ya Bwana ya kukutoa katika mateso. Ndio hiyo, ndio hiyo. Funguka katika jina la Yesu. Something the Lord is doing. Hallelujah. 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 Ninaona nguvu nyingi ya Mungu. I see like 20 people. 20 people in our midst. You have struggled to move forward, but you remain in the same situation. You remain the same. Wa kwanza ndio hiyo nguvu ya Mungu imekuja. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wa pili ndio hiyo imekuja. Pokea katika jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo nguvu nyingi ya Bwana. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Yes, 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 ndio hiyo. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo imekuja. Ndio hiyo imekuja. Milango yako inafunguka. Maisha yako inafunguka. Hiyo laana inavunjika. In the name of Jesus.
Lord, I thank you. They honor you today. Katika jina la Yesu. Ninasikia Bwana akisema tumekuwa short-sighted. Short-sighted ni kusema hatuoni mbali. We cannot be able to see far. Hatuoni mambo makubwa, tunaona mambo madogo. Hatuoni ukuu wa Mungu, na wakati mwingine hatuoni ile victory ambayo Yesu Kristo ametulipia kwa msalaba. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, naomba unisaidie, unifungue macho yangu, nikuone vile ulivyo, nione nguvu zako, nione ukuu wako, nione matendo yako katika maisha yangu, nione ushindi wako katika maisha yangu, nifungue ufahamu wa mawazo yangu, nifungue katika jina la Yesu. Inua tu mikono namna hii. Baba, ninaomba ufungue the eyes of your people, the spiritual eye. Lord, I rebuke the spirit of short-sightedness. I rebuke the spirit of short-sightedness in the name of Jesus. Na sasa Baba, ninaomba wacha watu hawa kwa huruma zako macho yao ifunguke sasa. Macho ifunguke sasa. Macho ifunguke sasa. Macho ifunguke sasa. Oh. Si kuna watu wataona mbinguni. Si kuna mtu ambaye macho yake itafunguka akutane na Mungu mwenyewe, aone Yesu mwenyewe, aone malaika watakatifu. In the name of the Lord. Oh, Jesus is here. Jesus is here. And the Spirit of Christ inafanya kazi. Funguka macho. Funguka macho. Funguka macho. Maono yako yatakuwa makubwa. Maono yako yatapita Kenya. Maono yako yatapita mipaka ya Kiambu na Nairobi. In the name of Jesus. Oh. Nataka nisungumzie maisha yako sasa prophetically in the name of the Lord. In the name of the Lord. Father, kwa sababu ya mafuta ya watumishi wako ambao iko katika madhabahu haya na imewapatia nafasi kubwa katika Nairobi hii, hata nje ya Nairobi, imewapatia kibali, imewapatia positions. In the name of the Lord, I speak to everyone in this place. Yeyote aliye chini ya sauti yangu, ya kwamba every covering imekuwa imezuilia uinuke, uende mbali, uone mbali, that evil covering iondolewe sasa kwa jina la Yesu. Iondoke sasa kwa jina la Yesu. That evil covering, I speak to you na authority ya Mungu. Ondoka juu ya huyu mfanyi biashara, ondoka juu ya hii family, ondoka kwa haya maisha, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Wewe spirit of weary, wewe covering ya kuchoka, I rebuke you in the name of Jesus. Ondoka. Hiyo kuchoka inaletwa na wachawi na mishale ya wachawi. Tunaikamata sasa kwa jina la Yesu. I arrest it in the name of Jesus and I command it to fall. Be scattered now in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Be scattered. Spirit of witchcraft, I arrest you now in the name of Jesus. Get out. I declare breakthrough now. I declare favor now. I declare increase. I declare fruitfulness in the name of the Lord. Katika mambo ya kiroho, I declare you are shining. You are going far. You will not be hindered in the name of Jesus. Katika mambo ya pesa, hapa kuna millionaires, kuna billionaires. You will not be restricted. You will not be limited. You will not be hindered. You will not be blocked. I declare your ways are open in the name of Jesus. Kingdom financiers, receive the grace, receive the anointing, receive the power, receive the grace, receive it, receive it, receive it in the name of Jesus. Baba, ninasema ni asante. Bariki watu wako. Walio wagonjwa uwaponye, walio na mahitaji kutana naye. Inua kanisa hili Bwana, inua watu wako Bwana, waonyeshe mkono wako, waonyeshe uso wako Baba, katika jina la Yesu. Naomba jicho lako likawe juu yao, ukawabariki na ukawainue. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Father, we bless your name. Father, we give you worship. Thank you, Jesus. Asante kwa uwepo wako. We bless your name, King of Glory. Sharabahanda Rabazeria. We bless your name, O God. Shatararabazanda. Father, we bless you. Father, we exhort you. Twasema wastahili. Tuomba utuongoze katika kila njia. We surrender totally to you. Thank you for speaking to us. Thank you for ministering to us. We surrender to you, Jesus. We bless your name. Tuongoze Bwana. Sharararabahanda rabazeria. Tuongoze Bwana. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe Bwana u